Gilly Bonny Online TV.
Ndugu Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako ninaomba nizungumze baadhi ya mambo machache ambapo kama tusipoyazungumza yataachwa na yataendelea kuwa ni ukweli kwa umma wa Tanzania. Jambo la kwanza, sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatuamini katika maandamano. Tunaamini katika namna ya kuweza kukaa chini, kujadiliana na kuwa na hoja za kuweza kufanya mambo yaende vizuri. Sasa wako watu tunawaona wamekosa hoja kwenye taifa la Tanzania, hawana kitu kingine, wanakimbilia maandamano. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nikueleze, mpaka sasa tumepiga vikubwa katika demokrasia katika taifa letu. Hata haya maridhiano tunayaona, hatukuingia barabarani kwenye kudai kwenye maandamano. Tulikaa chini baina ya Chama cha Mapinduzi vingine, hatukuyapata kwa maandamano. Sasa leo nashangaa watu wanashindwa kuwa na subira, wanaingiza watu barabarani, wanaonesha kwamba wamekosa uvumilivu. Tunaamini katika negotiation table, tukae chini tujadiliane kwa hoja, tuone hichi kinafaa na hichi hakifai. Na wengine katika maandamano tunaona wanajaza chuki kwa Watanzania, kitu ambacho sio sahihi. Maneno ya watu wengine tunaona kwenda kuvuruga amani katika taifa letu la Tanzania. Nataka niwaambie, amani ya taifa la Tanzania ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Tuangalie nchi za wenzetu walioharibu amani yao. Umoja wa Vijana tutaendelea kulinda tunu katika taifa la Tanzania. Amani ya Tanzania iko jukumu letu, na mpige makofi kwa ajili ya amani ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukosa ushawishi kwa jamii, na ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukosa ushawishi kwa jamii. Ni wote mnaona katibu mkuu wetu amemaliza ziara, tunaona namna chama kinavyokubalika huko mikoani. Sasa watu wanaongea mambo ya ajabu kwamba Chama cha Mapinduzi tunakosa ushawishi katika jamii. Hili haliko sawa, kutokana na kazi kubwa inayofanywa chini ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Watanzania wanaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sasa, kesho na mpaka kesho kutwa, makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnaona maendeleo nchi nzima yanayofanyika. Hatutawahi kukosa ushawishi kwa sababu tunafanya kile ambacho wananchi wanataka. Lakini ndugu zangu, wako watu wengine wanaongea hoja.
Kiongozi anasema ikifika wakati tutasema kama noma na iwe noma. Hizo kauli zinapaswa kupingwa. Unasema kama noma na iwe noma, unamaanisha nini? Unataka kumwaga damu ya Tanzania? Unataka kuleta Tanzania? Twendeni katika meza ya maridhiano, tuzungumze ukweli na tutafika salama. Na yuko mwingine anaenda kudharau kazi ya bodaboda. CCM oye! Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaamini juu ya ajira zinazotolewa moja kwa moja, lakini kuna ajira zinazotolewa kwa namna ya kufungua makampuni na kuwa na wawekezaji. Lakini kuna ajira nyingine vijana watajiajiri wenyewe kupitia 4% ya halmashauri zetu. Hatuwezi kubagua. Rais anaona afungue fursa kwa vijana, 10% wanatoka bodaboda, watu wanasema wanaidharau. Hatuwezi kuunga mkono, hatuwezi kuunga mkono. Bodaboda ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. CCM oye! CCM safi! CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.